Bwana, wewe kama shabiki wa Chelsea jipige kifua afu muulize jirani yako hapo ambaye yeye ni shabiki wa PSG, muulize kiko wapi kile kitu ambacho mlikuwa mnakizungumza sana, kiko wapi? Siku ya jana tumeweza kuona maajabu sana, chuma tatu, na sio maajabu, yani tunaweza kusema kwamba ubora wa Chelsea ndio ambao umeamua, kwa sababu kama wangekuwa wamebahatisha wangeshinda labda goli moja, mabao mawili, lakini mabao matatu. Bwana, hilo sio lengo langu. Lengo langu ni kuzungumza tetesi za usajili, vitu mbalimbali ambavyo vimeweza kujiri kunako mitandao mbalimbali ya kijamii. Watu wanazungumza nini? Mchezaji gani ataenda katika klabu gani? Hapa zinazungumzwa za kimataifa tu, hapa za Bongo tutakuja kuzizungumza katika wakati mwingine. Jina langu ni Maunga Junior, lakini kikubwa nikwambie tu kwamba kama bado hujasubscribe basi ni kuombe subscribe, alafu uandike komenti juu ya kitu ambacho siku ya leo tunaenda kuzungumza. Tunajua kwamba tetesi ni nyingi, wachezaji mbalimbali wanahusishwa kujiunga na timu tofauti tofauti, lakini niko hapa kwa ajili ya kuletea japo kwa ufupi zile ambazo nimezichakata mimi na kukuletea katika package moja ili uweze kuzipata kufikia hapo hapo kiganjani mwako. Moja kwa moja tunatua pale Manchester United. Winga wa klabu hiyo ya Manchester United Garnacho mwenye umri wa miaka 21 amekataa kata kata kujiunga na klabu ya Al Nassr kutoka pale Saudia, na msimamo wake yeye anasema kwamba ataendelea kukichafua katika bara la Ulaya na sio kutoka hapo na kwenda katika klabu ya Al Nassr. Kwangu mimi naweza kusema kwamba kama mchezaji upo kimaslahi yako binafsi, unahitaji kupata pesa, basi ni wakati sahihi kwa wewe kutoka kwenda kutafuta riziki ama kwenda kupata pesa katika huko Uarabuni. Lakini kwa mchezaji mdogo kama Garnacho mwenye umri wa miaka 21 kukataa kwenda kucheza katika klabu ya Al Nassr, bila shaka ana ndoto kubwa za kuweza kufikia katika maisha yake ya kisoka, kwa sababu tunajua ukitoka kama klabu kama yani kutoka kwenye bara la Ulaya ukaenda kule Saudia, kuna baadhi ya vitu ambavyo utadrop. Cha kwanza, ufuatiliaji wa watu. Unajua kuna tofauti kati ya EPL na kule katika falme za Kiarabu, kama kwenye klabu kama Al Nassr na klabu zingine ambazo zinacheza kule. Kuna mafansi wengi hawashabiki kule, lakini sasa hivi watu wanashabikia kutokana na baadhi ya mastaa ambao wametoka katika ligi mbalimbali lakini kwenda huko. Lakini kwa yeye upande wa Garnacho anafikiri kwamba kutoka katika bara la Ulaya na kwenda Uarabuni kama kwenda kujipoteza hivi, japokuwa kuna wengine wapo kimaslahi zaidi, lakini yeye anahitaji zaidi kufikia ndoto zake na sio kuangalia maslahi, na yeye bado anahitaji kubakia katika bara la Ulaya. Wewe nini maoni yako kwa mchezaji kama Garnacho kukataa ofa kwenda kujiunga na klabu kama Al Nassr? Basi tuandikie komenti yako hapo chini. Tukitoka hapo Manchester United hatuondoki, viunga hivyo vya Manchester United bado tunasalia hapo hapo. Bwana, Manchester United bado inamsaka mlinda mlango, lakini kipaumbele mpaka hivi sasa wa klabu hiyo ni kuendelea na golikipa Onana, mchezaji huyu raia wa Kameruni, na bado ndio chaguo la kwanza kwa kocha Ruben Amorim, kwamba bado Onana wahitaji kuachana nayo, lakini hivi sasa wapo kwenye mchakato wa kumtafuta mlinda mlango mwingine, lakini namba moja kwa wao priority ama chaguo la kwanza la kocha Ruben Amorim ni kuendelea kubaki na golikipa Onana. Huyu ni Mwafrika ambaye yupo katika taifa la Kameruni. Sasa je, kwangu mimi ninavyohisi, ukiangalia namna ambavyo anacheza Onana, sio wakati sahihi kuendelea kusalia na mchezaji kama Onana. Kwangu mimi watafute golikipa ambaye anaweza kuja kuwa bora zaidi, lakini kiufundi zaidi tumwachie kocha, yeye ndo ambaye amependekeza kwamba Onana aendelee kusalia katika kikosi cha Manchester United, lakini aongezewe golikipa mwingine ili waweze kupeana changamoto. Lakini kwa namna ambavyo Onana anacheza sioni kama anaweza kuiofa klabu ya Manchester United kwa ubora huu ambao wao wenyewe wanauhitaji, kwa sababu tunajua msimu ambao umepita hapa umeisha, msimu juzi tu, msimu jana, bado kiwango chake hakistahili ama kina ubora ule ambao watu wanauhitaji. Tukitoka hapo tunafika mpaka klabu ya Chelsea. Bwana, klabu ya Chelsea imeanza mazungumzo na mlinda mlango wa klabu ya PSG. Hawa ni mabingwa wa FIFA Club World Cup, na jana walikutana hawa miamba yote miwili baina ya Chelsea pamoja na PSG, na mpimana uzito wake, japokuwa ameweza kufungwa mabao matatu na Chelsea, lakini Chelsea bado wameonyesha nia ya kumhitaji mlinda mlango huyo katika msimu ujao waweze kuwa naye katika kikosi hicho, na inasemekana kwamba mazungumzo yamefanyika, kinachosubiriwa ni makubaliano binafsi baina ya klabu ya PSG na klabu ya Chelsea waweze kufikia mwafaka ambao utaweza kusababisha mlinda mlango wa klabu hiyo Msimu ujao akichafue katika kikosi cha The Blues, mabingwa wa FIFA World Cup. Tukitoka hapo kwa Chelsea tunafika pale Sporting. Bwana, klabu ya Sporting wanataka kumchukulia hatua kali za kinidhamu mshambuliaji wao Victor baada tu ya kutoripoti mazoezini, na inaelezwa kwamba yeye mpaka kufika hivi sasa ana ule moyo wa kwenda kujiunga na kambi hiyo kwa sababu anahitaji kwenda kujiunga na klabu ya Arsenal, na bado mazungumzo yanafanyika baina ya klabu ya Sporting na Arsenal ili waweze kufikia mwafaka wa mchezaji huyo aweze kukichafua katika msimu ujao pale viunga vya washika mitutu hawa wa London. Lakini yeye amegoma kwenda kujiunga na klabu yake ambayo mpaka hivi sasa bado ana mkataba naye. Sasa sijui shida ni nini, ila ukiona inafika hatua mpaka mchezaji anagoma kwenda mazoezini, jua ameshachoka kuendelea kuitumikia klabu hiyo na anahitaji yeye kupata changamoto mpya katika msimu ambao unafuata. Kwa hiyo tusubiri nini kitafikia wapi, kwa sababu wiki mbili, wiki siku tatu nne hivi nyuma ambazo zimepita, iliripotiwa kwamba mchezaji huyu Victor yuko tayari kujipunguzia mshahara wake ili aweze kuondoka katika kikosi hicho akajiunge na washika mitutu wa jiji la London, Arsenal hao. Lakini mpaka sasa hivi bado kama unavyoweza kuona mwamba amegoma kwenda mazoezini ama kwenda kwenye kambi ya klabu hiyo, na anahitaji yeye kuondoka, kwamba msimu ujao tusitegemee kumwona Victor akiwa na uzi wa Sporting, na anahitaji yeye kuvaa jezi ya Arsenal. Bana, tukitoka hapo Sporting tunafika mpaka kwa Luka Modric baada ya kuondoka katika klabu ya Madrid, na hivi sasa ninavyozungumza na wewe tayari ameshawasili nchini Italy kwa ajili ya vipimo vya afya ili aweze kujiunga na timu ya AC Milan. Na jambo jema ambalo nataka nikwambie kwamba mwamba Luka Modric katika msimu ujao tutamuona akiwa anavaa jezi nambari 14 katika kikosi hicho cha AC Milan. Hizo ni tetesi tu mbalimbali ambazo mimi nimezikusanya na nimekuletea katika package moja ili wewe uweze kuzifurahia ama uweze kuzipata kwa wakati huu. Kadri siku tutakavyozidi kwenda, nitazidi kuzikusanya na kukusanyia na kukuletea hapo hapo kiganjani mwako. Jina langu ni Maunga Junior. Usisahau tu kutuandikia comment juu ya kile kitu ambacho nimekuletea hapo na hizi tetesi ambazo zinazungumzwa kunako mitandao mbalimbali ya kijamii. Bye bye.
Ndugu wa Tanzania, kama kawaida naite bambo lile pundi ngomi kwa mfyubadi bosi luzilo semagula zinkonge na zinkonge ni zibu zichwalo au ni utitino salendo. Chondi chondi, popote ulipo Mtanzania, usisahau kusubscribe Dost Media. Dost Media. Subscribe kama foda.